Kama walivyosema kuwa hayawi hayawi huwa, hatimaye ni wazi kwamba kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia kimekwisha nyakuliwa na mfanyabiashara bwenyenye humu nchini maarufu Jaswant Singh Rai. Akizungumza na waandishi wa habari punde tu baada ya kukabidhiwa stakabadhi miliki na mwenyekiti aliyekuwepo Alfred Khang'ati, Rai ameelezea kuwa yeye hajakinunua kiwanda hiki cha kusaga miwa cha Nzoia ila kimekodiwa kwa muda wa miaka 30, huku akisema kuwa shughuli nzima itaanza rasmi chini ya uangalifu mkali kwa muda wa miaka 30 chini ya umiliki wake.
I have not bought an acre of land from Nzoia. I am leasing the land, the assets of Nzoia, and I'm paying for it annually. So there is no question of this propaganda out there that Rai has bought land for this price and that price. I am leasing the land, just as one would lease an apartment. You pay an agreed rent, and that is what is in the agreement. We will pay annual fees to the government for the next 30 years.
Today, the government has ceased to be in charge of the operations of Nzoia Sugar Company. Those operations now lie in the hands of Mr. Rai, who has taken over the operations for the next 30 years.
Hata hivyo, Rai ameelezea kuwa mbali na kumiliki kiwanda hiki cha kusaga miwa cha Nzoia, vilevile atahakikisha kuwa wakulima na wafanyikazi waliokuwepo watasalia chini ya mkataba mpya ili kukiendesha kiwanda hicho cha kusaga miwa cha Nzoia.
There will be new contracts with farmers as we contract the farmers. Similarly, the employees, I've assured the management of Nzoia, and that's the exercise we shall entail the next 6 months. Those will be identified, those will continue, those who we feel should retire or we will not need them, because end of the day, we have to run Nzoia efficiently. It has to be lean, it has to be profitable so as to pay the lease costs to the government.
Mwenyekiti anayeondoka Alfred Khang'ati amehakikishia wakulima na wafanyikazi wa kiwanda hicho ya kuwa chini ya mwezi mmoja wote watalipwa pesa zao.
We have already educated farmers that you'll be paying them promptly. That is, you'll be paying them every week upon delivery of their cane. We have also assured the staff that you'll also be paying them on monthly basis upon their services.
Kuna jinsi ambavyo serikali imejipanga ya kwamba fedha hizo, malimbukizi ya hizo pesa vile zitakuwa zinalipwa. Na wamesema katika kila kuota katika mwaka ujao kutakuwa karibu bilioni 1.1 ambayo itakuwa inalipwa katika kila kuota mpaka wakati malimbukizi haya yatafanya nini, yataweza kumalizwa. Serikali imechukua malimbukizi ya madeni yote ambayo imekuwa ya wafanyakazi. So tunaomba tu wafanyakazi wetu tuweze kuwa na subira katika wiki hii ambayo inakuja. Tumehakikishiwa ya kwamba kuna fedha zitaingia katika account zetu.
Swali ibuka ni je, baada ya kiwanda hiki kukodiwa kwa muda wa miaka 30 chini ya mmiliki mpya Rai, je, kiwanda hiki kitasaga miwa bila utata wowote? Na je, wakulima na wafanyikazi watalipwa kwa wakati kama inavyosemekana? Huyu hapa Jaswant Singh Rai.
We run our industries very efficiently. We have been recognized for paying the farmers in 7 days. Whatever is harvested last week, yesterday, Friday, we pay the farmers. Although by law we are supposed to pay in 30 days, West Kenya is known to pay the farmers in 7 days. And that is the same practice we will carry out with the farmers who supply cane to Nzoia. And I also want to assure everyone that you will see this nucleus developed to the full extent. Every acre of the nucleus will be planted with cane, because that is what the nucleus is there for, to grow cane for the factory.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.